Ni kutokuwa wastahimilivu changamoto zinapotupata. Kutokuwa wastahimilivu, kutokuwa mstahimilivu. Mstahimilivu maana yake ni kuweza kusimama wakati wa changamoto zinapokuja mbele yako, halafu utoke humo salama. Huwa napenda Biblia Habari Njema kwenye ile kitabu cha Wakorintho, Korintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 inasema hivi: majaribu mliokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na majaribu yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Kwa swala la ustahimilivu ni namna unavyopita kwenye changamoto, halafu unajikuta unapita humo salama, hujajeruhika moyoni, uhusiano wenu haujabadilika. Pamoja na kwamba tumepita kwenye changamoto hii, bado sisi ni wanandoa, bado safari ya kujenga familia tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama usipokuwa na hiyo hali, usipoweza kujenga stamina ya namna hiyo, ndoa yako itakuwa na dosari tu. Maana utaenda unabeba vipaseli vipaseli vipaseli, na unajua binadamu huwa na capacity ya kubeba. Ni kama hii chupa. Hii chupa ina ujazo hii. Yaani ikijazwa ikajazwa mpaka ikafika hapa, maji yanamwagika. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa mstahimilivu ili capacity yako isiwe inajazwa kadri unavyoenda kwenye safari, isiwe inajazwa. Toka humo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6, naongelea maeneo hatarishi. Namba 6 ni kuaibishana mbele ya watu wengine. Kasema hii ni mbaya sana, maana ni sawa nimekukosea, lakini kwa nini uniseme mbele ya watoto, mbele ya familia yangu, au mbele ya watu wote hawa? Kwa nini mpaka jirani ajue? Ni stai basi dia. Kwa nini unataka uonyeshe mpaka ibadani kwamba tumekosana nyumbani? Hilo ni eneo hatarishi hilo. Yaani kuaibishana mbele ya watu ni sawa, hata kama nimekukosea ni sawa, tumekoseana, lakini hata kwenye kadamnasi hii bado tu wewe unataka kunionyesha, hilo ni mbaya. Inaharibu ule ukaribu. Hata sauti zetu tunapoongea tuongei tena taratibu, tunaongea kama mtu kama vile yuko Njiro, mimi niko hapa, kwa sababu kuna umbali. Yaani kuna distance kubwa sana kati yetu mimi na wewe. Wengine unakuta kwa mfano mambo ndoa ambazo zina changamoto za mahusiano, unajua unaweza ukafika kwenye sehemu kama hii, mtu akawa anasema tu moyoni kwamba unajua ninakaa tu hapa kwa sababu mchungaji amesimama, lakini mimi na wewe ni vitu viwili tofauti. Maana wako mbali, wako mbali mbali. Sasa haifai. Namba 7, kutokuaminiana na kufanya vitu kisirisiri bila kumshirikisha mpenzi wako. Nikasema kwenye sentence, kwenye topic hii ambayo nilikuwa najaribu kuiexpand, nasema maana akija kugundua itahitajika neema ya Mungu kubwa sana kuurudisha moyo wake kwako. Yaani akishagundua kwamba wewe ndugu yangu, kumbe unafanya vitu hivi, unafanya vitu siri siri, una invest kwa mfano nyumbani siri siri, alafu siku moja anaenda anaambiwa, unajua hii nyumba amejenga mme wako, au hii nyumba amejenga mke wako. Itahitajika neema ya Mungu sana kurudisha moyo wake kwako. Kwa jitahidi kuwa pamoja. Kama mnakubaliana kufanya hili, Fanyeni kwa moyo. Ndio ile kuna ile sentence sasa ya kuleta hoja zenye nguvu, si ndio? Hoja zenye nguvu mezani, mnaiongea pamoja, ndio mambo yanavyokwenda ya mahusiano. Namba 8, kutoweza kuwaacha ndugu zako na kuamua kuambatana na mwenzi wako. Kutokukubali kuwaacha ndugu zako na kuamua kuambatana na mwenzako. Hii ndio unaweza ukaipata katika Waefeso. Waefeso, unajua nature, hii ndio nature ya ndoa. Waefeso 5:31 inasema kwamba kwa sababu hii mtu atamwacha baba na mama yake. Mtu atamwacha baba na mama yake na kuambatana pamoja, si ndio? Na unajua hii haina maana ya kwamba tusisaidie ndugu zetu, si ndio? Hii ina maana moja tu kwamba kuna change of priority, yaani kuna mabadiliko ya kipaumbele. Yaani maana yake mkishaoana, kipaumbele chako ni mke wako, ni mume wako. Hicho ndio kipaumbele, hiyo ndio namba moja. Yaani ukimweka mume wako wa pili au ukamweka mke wako wa pili alafu mama wa kwanza, hiyo utakuwa unashindana na nature. Lazima italeta changamoto kwenye mahusiano yako. Ndio maana unakuta ndoa ambazo mama mkwe ndo anaendesha hiyo ndoa, huyo baba hana sauti na mama ataishi pale kama sisimizi, yaani hana uhuru tena, anajua hapa sio kwake. Kuna dada mmoja ambaye aliniambia, yaani najuta sana kaka Ngereja, niliacha kazi yangu. Maana niliacha kazi yangu tufanye biashara, lakini ile biashara tunayofanya mama ndio ana control kila kitu, mama mkwe. Kwa hiyo anasema naliconsider nitafutie kazi huko nirudi tena kwenye ulingo wa professional yangu, maana nimejikuta najiona kabisa sina kitu. Unaona, ni kwa sababu unakuta huyu baba hajakubali kuachana na ndugu zake, hajakubali kuachana na familia yake, yaani yuko tu yaani baba akisema kitu mipango yote inawekwa pembeni ya nyumba. Sasa tulisema tutajenga Njiro jamani, lakini wewe mama si amesema tumpeleke mdogo wetu shule. Unaona, kwa hiyo sauti ya ndoa inakuwa haina nguvu. Hiyo ni changamoto kubwa. Sasa njia ya kuboresha mahusiano ni kuaddress hizi changamoto basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda tupate uzoefu kwa wazee wetu na kwa wale wanandoa wapya watupe uzoefu kwamba wewe unaona changamoto ni zipi zingine. Hizi ni chache tu nimezitaja, lakini zingine zinaweza zikawepo tena. Na tunaweza kuepukana vipi na hizi changamoto, au sisi changamoto hizo tulipozipitia tulifanyeje tukavuka, tupate huo uzoefu.